Fahamu Zaidi Channel, karibu tena katika kipindi chetu cha My Society My Pride. Na leo kama ilivyo kawaida tupo kwenye segment ya Aftermath. Upo nami mtangazaji wako Lilian Martin. Tupo na mgeni wetu hapa ambaye atakuja kujitambulisha yeye ni nani, na nini cha kutuambia leo kupitia mahusiano yake, ana experience gani ya kushare na sisi. Usisahau tu show hii hapa inasimamiwa na wadhamini wawili ambao ni Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist ambao wanapatikana Mbezi Beach Jogoo. Wao ndio wamehakikisha sisi leo tumekaa mahali hapa pazuri. Tumepata kukaa na meza hii nzuri na wanatengeneza bidhaa mbalimbali kama vile vikombe, sinia. Vile vile tuna mafuta yetu ya kula, mafuta ya alizeti yanaitwa Victoria Sunflower Oil ambao ni mafuta ya kupikia. Nikusihi tu piga namba zinazopita hapo kwenye screen yako, press order yako, utaletewa bidhaa yako mpaka mlangoni kwako. Usisahau tu Fahamu Zaidi Channel tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii. Tupo kule YouTube, Instagram na Facebook, jina ni hili hili Fahamu Zaidi Channel. Kwa faida ya watazamaji wetu, tungependa ujitambulishe.
Mimi kwa majina naitwa Boliser Junior almaarufu kama BJ, na leo nimeamua kuja kutembelea katika chaneli za Fahamu Zaidi Channel kwa sababu na mengi ambayo natamani jamii inayonizunguka ifahamu kuhusu mimi. Kwa hiyo nipo hapa kwa lengo la kuongelea swala zima la mahusiano. Kwa hiyo na waomba watazamaji wawepo na sisi mpaka mwisho wa kipindi.
Karibu sana Fahamu Zaidi Channel, najisikia upo nyumbani.
Asante sana, asante sana.
Bwana Boliser, nini hasa kilikusukuma mpaka leo hii ukaamua kuja kwenye chaneli yetu ili uweze kufunguka kupitia mahusiano yako?
Unajua katika jamii kuna watu wengi sana ambao niseme tunaumia, na kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri tunakuwa hatuna sehemu maalum ya kwenda kuzi explain zile feelings zetu, unajua. So inapotokea channel kama hii hapa alafu ikawa na issue kama hii, kwangu mimi ni opportunity, lakini pia ni opportunity kwa jamii, kwa sababu mimi naamini kama kitu kinakuumiza kwenye moyo ukikisema, ile maumivu pia yanakuwa yanapungua. So that's why nimekuja hapa.
Sawa sawa. Nadhani leo watazamaji wetu kupitia wewe watapata kufahamu mengi sana mambo gani umeyapitia. Pengine mpaka leo hii umepitia mahusiano mangapi?
Kwa kweli kusema idadi nitakuwa ni muongo.